Niwaambie tu bado utopolo, bado utopolo, golo golo golo, mashallah, hamsa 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 hamsa. Yani sisi tunakwenda mwendo wa hamsa, tukipungua arba, tukipungua sarasa, Warabu wanasema. Kwa hiyo utopolo wajiandae.
Na huo utopolo, mechi uchawi, mechi rushwa, mechi fitna tumeshaziona. Mwisho wake leo kashinda. Leo kashinda leo. Mechi inayofuata draw, inayofuata nafungwa, inayofuata nafungwa. Mechi nne mfululizo atapigwa kwanza. Simba ndio wenye nchi. Wao sio wananchi, sisi ndio wenye nchi. Simba ndio wenye nchi. Na kazi ndio imeanza.
Habari ndio hiyo.
Hizo goli tatu watashinda mechi zao tu. Lakini mimi nakwambiaje, Yanga wajue kabisa Simba bado mtu wa kumchukulia ubingwa bado sana. Watangulie tu bado sana. Watasubiri sana misimu mitano mfululizo.
Bwalya ni kiungo ambaye unaweza ukachukua viungo wote wa Yanga watatu. Ukamchukua Kalinyo, ukamchukua Feitoto Mzanzibari mwenzangu, ukamchukua Tishe Master Mukoko, ukaunganisha na vipaji vya Bwalya. Hawamfiki yule Bwalya. Yule Bwalya ni hatari, anaweza kubadilisha mpira muda wote. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wasidanganye mashabiki zao tu.
Naona leo kinyonge sana.
Kinyonge ni kweli kwa sababu matokeo, si unajua matokeo sio mazuri. Kwamba matokeo sio rafiki kwa mashabiki hata kwa klabu pia.
Wapi ambapo unaona kabisa nyinyi mlikwama leo?
Mimi naendelea kusema tena kwamba Simba leo inapoteza gemu ya pili mfululizo. Lakini sisi tuna baadhi ya sababu inayotupelekea sisi tupoteze. Mimi naamini kikosi chetu cha Simba, tunapozungumzia kikosi chetu cha Simba kile mahiri, kila mmoja ambacho anakijua kikosi chetu mahiri kwamba kuna Chama, kuna Kagere, kuna Boko, kuna Mugalu. Unapokuwa na watu lazima klabu icheze vizuri, lazima klabu ipate matokeo. Hao watu sisi tunawakosa kwenye game mbili mfululizo, inapelekea game zetu si kuwa ngumu.
Dozi siku zote inaweza kafeli dozi. Unaweza kumpa mgonjwa dozi akapona, unaweza kumpa dozi asipone. Ni mujibu wa matokeo itakavyokuletea dozi, itakavyokujibu dozi. Kwa hiyo sio kama ukipewa dozi utapona tu, utapona ndani ya dozi tu. Mchezo bado upo mingi sana, ni mchezo pe 20. Yaani mchezo miwili ndio kama mwaka jana. Mwaka jana tulipocheza michezo minne na mwaka huu tunacheza miwili, bado ligi inaendelea. Alafu sisi hatutereki kwa kupoteza michezo. Sasa hivi tunasema kila mmoja ashinde wake.
Simba ni ya kwetu, Simba tunaipenda. Hivyo mwalimu wetu naye atuheshimu. Atupe timu ambayo ina uimariko, ina muunganiko ambao ni mzuri, tunaweza kwenda kushinda na kupata matokeo mazuri. Hapa tunaangalia matokeo ya pointi 3 na magoli. Hatuhitaji goli moja moja. Simba tuna mastrika wengi na ni wazuri na kila mmoja ana uwezo wa kushinda.
Kwanza sisi tunacheza mara mbili, au unaweza nikasema tunacheza mara mbili kwa sababu tunacheza na timu ambayo husika, alafu tunacheza na nje na timu za pinzani. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunachoangalia kikubwa ni pointi 3, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna sare, kuna kufungwa na kuna kushinda. Kwa hiyo goli moja kwamba alisababishi kwamba sisi kwamba tumerudi nyuma, hapana, bado tunaongoza mbele kwa sababu mpira ni ushindi wa pointi 3. Kwa hiyo mimi nashukuru tumepata ushindi mzuri tu, pamoja nilikuwa mgumu, lakini tumepata ushindi wa pointi 3.
Mpira ni matokeo, lakini ukiangalia wachezaji wanaenda vizuri, isipokuwa kuna mapungufu ambao kidogo wachezaji walitaka kutuuzi. Analipwa mshahara, posho anapewa. Sasa unaposhindwa kufanya kazi vizuri, matokeo yake unafikiri ni nini? Sisi sasa hivi mashabiki tunafurahia matokeo yakiwa mazuri.